Manufaa ya huu mradi ni makubwa sana, hasa kwa sisi watu wa Songwe na mikoa yote sita tuliojumuishwa katika mradi huu. AgriConnect, kama kuna jambo limekuja wakati sahihi ni huu mradi. Kwa mfano kwangu kule Songwe, kama ilivyozungumzwa hapa, tunaongoza kwa vitu vingi. Kwa mfano kama tuko kwenye tatu bora ya ukulima wa kahawa nchini, sisi ni watatu, lakini tunaongoza pia kwa uzalishaji wa mazao ya chakula, sisi ni watatu nchini. Lakini pia kuna mambo mengine tunaongoza hayafurahishi, kama hili la udumavu, tuna asilimia 43.3. Unaongoza lakini si la kufurahisha sana, ukizingatia tunazalisha kila kitu na tuko miongoni mwa watoto bora kuzalisha mazao ya chakula. Kwa hiyo nilipoambiwa mradi huu, miongoni mwa mambo ambayo yanakuja ni uboreshaji wa chakula na lishe, nikasema huu wenyewe unakwenda kujibu tatizo la watu wa Songwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana AgriConnect kwa kutuletea mradi huu. Ni mradi ambao tunauhitaji na unakwenda kutatua matatizo ya watu wa Songwe. Asanteni sana. Lakini pia nikaambiwa mradi huu unahusisha mazao ya mboga mboga na kahawa. Sisi ni wa pili Songwe kwa uzalishaji wa kahawa ya Arabica hapa nchini, kuzalisha zaidi ya tani 11,000. Lakini pia ndio watatu kwa uzalishaji wa kahawa nchini baada ya mkoa wa Kagera na Ruvuma. Kwa hiyo mradi huu unakuja kutusaidia sana wakulima wenzangu wa mkoa wa Songwe, wakulima wa kahawa. Kwa hiyo nina uhakika kwamba jinsi mambo yaliyomo humu ndani ya kuboresha miundombinu ya barabara inakwenda kutoa uhakika wa kuyafikia masoko kwa wakati na muda wote mwaka mzima, kwa kwenda kuboresha barabara hizi za wakulima wa kahawa na wakulima wa mboga mboga tulionao katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo ukija pia hata upande wa mboga mboga, sisi ni wazuri kwa kilimo cha parachichi, tunalima soya, tunalima maharage, tunalima ndizi na mboga mboga zingine. Kwa hiyo mlivyotuweka katika mkoa huu wa Songwe, tumo katika mradi huu, kwa kweli ni mradi unakuja kujibu hasa changamoto tulizokuwa nazo, hususan pia na pamoja na barabara zetu. Lakini la mwisho kuhusu huu swala la uboreshaji wa barabara, ni kweli tuna uhitaji mkubwa. Nafikia wakati mwingine tunakata mawasiliano miezi 6, watu huwezi kufika maeneo ya uzalishaji. Kwa hiyo mradi huu unakwenda kuongeza vipato vya wakulima wetu, sababu barabara hizi zikienda kuboreka, naamini bei ya mazao ya wakulima itaongezeka, kwa sababu gharama za usafirishaji wa mazao hayo itapungua kwa barabara zao kuwa bora. Kwa hiyo bei ikiongezeka na vipato vya wakulima vitaongezeka sana.